Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Hechibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Na kwa muda huu basi twende moja kwa moja kunako timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao jana wametambulisha mchezaji mwingine Junior Lokosa, kocha Maregesi.
Ni huyu ni raia wa Nigeria Makonoli, ana umri wa miaka 27 kama ilivyo kwa Joash Onyango. Ni mpaka anatua Simba amechezea senior team, amechezea timu tatu: First Bank ya Nigeria mechi 128 mabao 92, Kano Pillars ya kwao Nigeria pia mechi 35 mabao 25, Esperance ya Tunisia, au tunajua timu ambayo mara nyingi sana inashiriki kwenye CAF Champions League, moja kati ya timu kubwa sana Afrika, imefanya mambo makubwa. Mechi 11 amefunga mabao 6 na ni aliwahi kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi ya kwao Nigeria. Kwa hiyo aliwahi kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwenye ligi ya kwao ya Nigeria.
Ame Nigeria. Ni Junior Lokosa.
Yes, JUNIOR LOKOSA.
Naam.
Na nigusie kitu kimoja. Kuna mastreka wanne sasa hivi Simba. Mugalu, John Bocco, Meddie Kagere na JUNIOR LOKOSA. Sasa mjadala umekuwa mwingi sana hasa kwenye na Chazi Lafia wanaweza kuwa watano sasa. Mjadala umekuwa mkubwa sana. Kama kwa anasema kama kocha anatumia mfumo wa mshambuliaji mmoja au itakuwaje?
Ukimjumlisha Chazi Lafia
Na niweke tu sawa labda kwa wasikilizaji, kwa faida ya wasikilizaji wetu. Mfumo au formation ya kocha anayotumia sio msaafu wala Biblia kuwa ni ule ule. Hii mifumo ipo tu inabadilika, na mfumo inatokana na wachezaji ulionao.
haibadiliki.
Wachezaji ni wanatengeneza mfumo. Unaweza kuwa na aina ya wachezaji ambao ni bora sana kukupa option ya kuwa na mifumo zaidi ya mitatu ambao unaweza kuswitch hata ndani ya mchezo mmoja au kila mchezo kulingana na option unayokutana naye ukawa na mfumo tofauti. Kwa hiyo kuna wakati hata inawezekana washambuliaji watatu akawapa nafasi wakacheza katika mchezo mmoja. Kikubwa ambacho mwalimu anakiangalia, je, timu yangu itapata balance? Ndio mwalimu anachokiangalia kulingana na aina mpinzani unaweza kucheza naye. Kuna wakati Patrick Aussems alikuwa anautumia John Bocco, Meddie Kagere pamoja na Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo ni wachezaji tu wenyewe ambao watafiti mwalimu kutengeneza mfumo ambayo anahitaji.
Naam.
Hata ikiwezekana hata mfumo mitano mwalimu anakuwa nayo kwenda kucheza away na ugenini.
Naam. Na mchana wa leo pia atatambulishwa mwingine.
Nyumbani na ugenini.
Mchana leo.
Yes, kunaelezwa Mkameruni huyo sasa anatambulishwa kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League.
CAF Champions League.
Unajua kule Michael hawajaweka kipingamizi kwa natakuwa uwe na wachezaji wangapi hasa ambao ni foreigner. Kwa hiyo
Kwa hiyo hawa ambao wanasajiliwa kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
yes, CAF Champions League.
Na kwa hadi sasa wachezaji wa kimataifa wa Simba wapo 14. Kuna Pasco Wawa, Joash Onyango Cheng, kuna Haral Bwaria, yupo Tadeo Lwanga, yupo Kratos Chota Chama, yupo Luis Miquissone, kuna Chris Mushimba Mugalu, yupo Meddie Kagere MK14, yupo Perfect Chikwende, kuna Francis Kahata, kuna Bernard Morrison, yupo JUNIOR Lokosa ambaye amesajiliwa jana, lakini pia yupo Dosa Gikanji.
Huyo ingawa bado sio official,
Sio official, bado hajatambulishwa huyu, na
inawezekana labda ndiye anatambulishwa leo.
huyu anatokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Anatokea Kongo. Huyo wanayemsema anasema chuma amekichomoa Kameruni, maana kwenye michuano inawezekana kwenye hii michuano ambayo inaendelea ya Chani au ni mchezaji mwenye uraia wa Kamerun. Kwa hiyo tusubiri saa 7 ikifika.
Lakini unaambia pia kuna Karim Kimvuidi Kiekie, huyu naye pia kutoka Kongo DRC.
Bado sio official.
Bado hajatambulishwa, lakini taarifa ziko hivyo. Na mchana wa leo kama ambavyo tumekujuza msikilizaji kwamba huenda klabu ya Simba ikamtangaza mchezaji mwingine wa kimataifa. Lakini George, kwa JUNIOR Lokosa.
Ni mtu hatari sana. Michael ni mtu hatari jamaa. Anatisha. Mwaka 2018 akiwa anacheza timu ya Kano Pillars nyumbani kwao nchini Nigeria. Katikati ya msimu, mpaka katikati ya msimu alikuwa ameshatupia mabao 14 katika mechi 15. Akaenda Ulaya kwenda kufanya majaribio. Alienda nchini Bulgaria kwenye klabu ya Ludogorets. Sawa eh? Akafanya majaribio, akatoka hapo akaenda nchini Norway kwenye klabu ya Brann, akafanya majaribio. Nafikiri mambo yakwenda vizuri barani Ulaya. Akarudi nyumbani, akakuta bado hajafikiwa kwa mabao.
Na mpaka mwisho wa ligi alichukua tuzo ya Unicel Boot Awards, tuzo ya mfungaji bora ligi ya soka nchini Nigeria akiwa na mabao 19, kwa maana kwamba baada ya kufunga mabao 14 alivyoondoka alirudi akafunga mabao mengine matano, mabao 19, akazaliwa naira 3.8 milioni kwa ajili ya ufungaji bora. Lakini pia profile yake imeshiba kwa sababu amecheza katika nchi kadhaa za Afrika. Nigeria nyumbani kwao amecheza, amecheza pia Tunisia kama hivyo profile yake inavyosema kwamba amecheza na Ulaya kwenye trial, sawa eh? Japokuwa Esperance walimkatishia mkataba, lakini bado haiondoi ubora wake. Ni kati ya masenta forward ambao kwa upande wangu nafikiri ni ataswitch moja kwa moja katika klabu ya Simba kutokana na ukubwa wake.
Naam.
Michael, unamjua yule mwana masumbu wa pale Manzese nani tunasemaga sugu sana.
Naam, huyo nani? Huyo rafiki yangu.
Ukimkumbuka jina niambie. Watu wetu wanaanza kusema huyu Lukosa muda wote ana hasira. Hajui kutabasamu. Yaani anawaza kazi tu.
Naam, huyo ni Junior Lokosa ambaye ametambulishwa jana kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari kikosi kipo kambini tangu juzi baada ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kujiunga na kikosi hicho.